Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ilikuwa ni kanuni inayotekeleza sharti la katiba. Katiba inasema mbunge kuwa mbunge halali lazima aapishwe ndani ya bunge, before the National Assembly, sio kwenye parking ya bunge wala sio kwenye baraza la bunge. Kwa hiyo hawa wamebadilisha kanuni za bunge kwenye kamati ya kanuni, wakisahau kwamba kanuni ile ni inazaa utekelezaji wa sharti la katiba. Sharti la katiba haliwezi kubadilishwa na kamati ya kanuni za bunge. Kwa maneno mengine, wabunge wetu wote hawa waliopelekwa, maskini ya Mungu, dada zangu na mama zangu hawa, wamepelekwa kwenda kula kiapo ambacho ni batili, kwa sababu ili kanuni hiyo iweze kufanya kazi kama ambavyo Spika Ndugai ameapisha wabunge wetu, kwanza wangestahili kufanya mabadiliko ya katiba iruhusu wabunge kuapishwa nje ya utaratibu ambao upo kwenye katiba leo. Kwa sisi kama chama tumeliona kiapo batili kabisa ambacho kinabatilisha uwepo wa wabunge, wedha ni wa chama chetu ama wengine ambao wataapishwa nje ya bunge. Katiba iko specific, waapishwe ndani ya bunge, na bunge linakaa kama ambavyo mnajua, siwa ya bunge inawekwa, watu wanakula kiapo. Na ndio utamaduni tumeufanya. Bunge linaendeshwa kwa mujibu wa sheria, katiba, kanuni na utamaduni wa uendeshaji wa mabunge. Tangu nchi hii imepata uhuru, hatujawahi kuona mbunge yeyote anayeapishwa gereji. Mambo ya kihuni kabisa haya. Tunaapisha wabunge ambao ni lawmakers wa nchi yetu kwa mambo ya kiajabu ajabu tu, kukomesha upinzani. Sasa sisi kama chama tumeyaona yote hayo. Sasa hayo ni ya kiserikali. Awamu ya pili nitazungumza ya ndani ya chama chetu. Ndani ya chama chetu tunaendeshwa kwa mujibu wa katiba, kanuni, miongozo na itifaki za chama. Na katiba zetu na miongozo yetu ya chama imeweka utaratibu wa mchakato wa kuteua wabunge wa viti maalum. Uko very clear. Kwanza, mwongozo wa Baraza la Wanawake kifungu cha 10.1, kamati ya utendaji ya Baraza la Taifa la Wanawake, kwa maana hiyo BAWACHA, itaandaa mapendekezo ya vigezo, utaratibu na mchakato wa namna ya kumpata diwani au mbunge au mwakilishi wa viti maalum na kuwasilisha mapendekezo hayo kwenye kamati kuu ya chama. Kwa hiyo tuna baraza la wamama, mamlaka yake kwenye process ya kuwapata wabunge, madiwani na wawakilishi kwa upande wa Zanzibar, watachakata utaratibu wote, watachukua mapendekezo yao, watayapeleka kamati kuu ya chama. Tunapozungumza hivi, hayo mapendekezo sasa, wakati sisi viongozi na wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu tunaona wabunge wanaapishwa, tunajiuliza hawa wamefikaje huko? Kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7.16q, kazi za kamati kuu ya chama chetu ambayo ndio kamati iliyokutana leo ni kuthibitisha uteuzi wa wagombea uspika, ubunge na baraza la wawakilishi Zanzibar.
Hadi leo chama hiki kinaambiwa kamati kuu hatujawahi kuthibitisha, hatujawahi kukaa popote na kuthibitisha. Sasa ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu, nimesema nitoe ufafanuzi huu kidogo tu ili kuwapa light ya namna nchi yetu leo inavyoendeshwa with impunity. Hatuheshimu sheria, hatuheshimu katiba. Sio sisi hatuheshimu, watawala wetu hawaheshimu katiba, hawaheshimu sheria, hawaheshimu kanuni na hata utamaduni wa taifa letu. Mambo yanayofanywa na watawala wetu ni mambo ya kihuni ambayo kwenye mazingira ya kawaida huwezi ukaimagine wanaweza kufanya uhuni wa kiwango hiki. Uhuni na ujambazi wa kura uliofanywa kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba ndio huo huo umeendelezwa kwenye viti maalum, kwamba chama chetu kilikuwa ni chama pekee nje ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilikuwa kina sifa ya kupata wabunge wa viti maalum. Suddenly watu wa viti maalum hawawi determined tena na vikao vya Chadema, yanafanywa na watu wa serikali, tume ya uchaguzi, ofisi ya spika wa bunge na Chama cha Mapinduzi. Yaani sisi wagombea wetu wa ubunge wa viti maalum, process yao inakuwa handled na Chama cha Mapinduzi na serikali. Nikiita mambo ya kihuni niite nini zaidi? Pengine ningetumia neno nyingine ambalo pengine ni zito zaidi, na si tabia yangu kuzungumza lugha ngumu. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu una maumivu makubwa sana kwetu. Mtambue mpaka sasa hivi hata mwezi mmoja haujapita, kesho ndio itakuwa mwezi tangu tumemaliza uchaguzi mkuu. Tuna maumivu makubwa yatokanayo na uchaguzi. Yaani sisi tumeonewa, tumedhalilishwa, tumepigwa, tumeuawa, tumeibiwa kura. Vyombo vyote na mfumo wote wa dola ulikuwa ni kushambulia vyama vya upinzani. Kama chama cha siasa tunakwazwa sana kuona dada zetu, viongozi wenzetu, mama zetu ambao wengi wao walikuwa ni wagombea wa ubunge na wamenyang'anywa mchana kweupe ushindi waliostahili, wanakwenda kuapa Dodoma kwa Spika Ndugai ambaye ni sehemu ya uharamia wa uchaguzi wa mwaka 2020, wakati majimboni mwao wameacha wanachama, wameacha wafuasi wetu, wameacha wapiga kura wetu, wanasota na kuozea kwenye magereza. Nchi nzima leo tuna zaidi ya kesi 450 za watu wetu mbalimbali ambao wameshtakiwa kwa makosa ya kihuni ya ajabu, mengi wala hayahusiani na uchaguzi, ili tu waweze kubaki rumande. Nitawapa mifano michache. Katika majimbo 18 ambayo wabunge wetu hawa walikuwa sehemu ya majimbo hayo, tuna kesi zaidi ya 229 ambazo watu wetu wameshtakiwa kwa uonevu. Yaani sisi tunaibiwa, sisi tunapigwa, sisi tunashtakiwa kwa ushirika wa kikatili wa serikali, usalama wa taifa, polisi, tume ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Niwape mifano michache tu. Hapa tuliko tuko Kawe, jimboni kwa Halima Mdee. Waliuawa watu wawili katika uchaguzi wa mwaka huu.
Pengine hata maskini ya Mungu wamezikwa mwezi haujaisha, hata 40 hazijaisha. Ni jimbo ambalo tumeshika kura nyingi za wizi katika jimbo hili, na Halima mwenyewe alihusika katika kuzishika. Wagombea wetu kadhaa wako mahakamani kwa kesi mbalimbali. Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wetu mwandamizi, mjumbe wa kamati kuu, kwenye jimbo lake wameuawa watu watano. Watu watano hivi murdered. Kuna kesi 31 za kiuchaguzi za watu wameshtakiwa na makosa mbalimbali. Wakati dada zetu hao wana hapa Dodoma, kuna ndugu zao wako magereza Tarime. Kwa Esther Bulaya Bunda, kuna kesi mbalimbali za uchaguzi 12 zinaendelea za watu kuonewa. Wameshtakiwa kwa armed robbery, economic sabotage, sijui money laundering, mambo ya kihuni ya kuwanyima dhamana. Kuna watu wako mahabusu. Karatu kwa Cecilia Pareso ambaye naye hapa, kuna kesi mbalimbali 9 za watu wetu bado wako jela. Hawa wameibiwa uchaguzi, wameonewa. Ushindi wa Chadema Karatu wala huwezi kuuliza mara mbili.